Yangu Kimai, huu msiba ni mkubwa sana, mkubwa sana. Tangu majuzi naongea na wewe, nimekusikia sauti yako, na leo nilipokuona, kwa kweli nimekuona umeumizwa sana. Sina cha kusema. Hamna mtu anajua la msiba na mtu anauguswaje. Kwa ndugu yangu Kimai, tunakupa pole, lakini si ndugu zako, tuko hapa pamoja. Namalizia kwa kusema tujifunze kitu kimoja kwenye msiba wote tunaopitia. Leo nimependa viongozi wote wa wilaya wamejumuika pamoja. Kimai, nikushukuru kuwaunganisha viongozi wetu wote wa wilaya. Sitaki kusema sana yaliokuwa yanaendelea, lakini kuna wimbo wa Katoliki unatufundisha, especially tunaposhiriki misiba. Unasema upendo, upendo, upendo ni amri ya Bwana. Yesu alisema pendaneni, pendaneni kama nilivyowapenda, nanyi pia, nanyi pia mpendane. Nimalizie, Monduli ina heshima kubwa sana kihistoria kwenye taifa letu. Kila anayepata nafasi yoyote ile anayote kwa jimbo la Monduli, kwa wilaya ya Monduli, tuzienzi hizi nafasi kwa heshima yake inayostahili. Tuzienzi hizi nafasi kwa heshima yake inayostahili. Tusiharibu heshima na jina la Monduli.
Lakini sisi wenzako tumekuja kukutia moyo, tumekuja kuungana na familia yako na kusema pole sana. Kwa hili sio lako tena mwenyewe, ni la kwetu sisi sote. Lakini mimi ni si tu kwamba ninajua watu wamelia sana, lakini naomba tuendelee kujipa moyo, tuendelee kujitia moyo na kumuomba Mungu atuwezeshe na kutupa uvumilivu katika kipindi hiki kigumu. Kwa hivyo niseme sana pole wewe pamoja na wenzako. Mimi hapa nimeambatana na kamati ya siasa, tumekuja hapa pamoja na wajumbe wa sekretarieti ya wilaya. Tumekuja tu kukupa pole.
Lakini nitambue pia wandugu wananchi, uwepo wa bosi wangu. Hapa duniani kila mtu ana bosi. Maana mheshimiwa mbunge wa wilaya hii ya Monduli kwangu mimi ni bosi. Kwa hiyo ndo amenichagua nafasi ya nilionayo leo. Na niombe tu kukiri kwa sababu niko Monduli, nimshukuru mheshimiwa mbunge sana. Wakati mimi nagombea nafasi hii ambayo kwa mara ya kwanza mtoto wa kifugaji kutoka kwenye kabila la Kimasai ndo anashika kwa mara ya kwanza, vikao vyetu vyote vya kufanikisha jambo hili zilifanyika nyumbani kwake pale Dodoma. Sijawahi kufika Dodoma nikakushukuru au Monduli kukushukuru, lakini Fredi, ninakushukuru Mheshimiwa Fredi sana sana. Baada ya kusema hayo, mimi nitoe pole kwa sababu natoa kwa nafasi yangu ya kisiasa kama mbunge, lakini kikweli nitakuwa mimi nisisimame kwenye msiba huu kwa sababu ni wa kwetu kabisa, ni wa kwetu. Naomba niwape pole, lakini tuko pamoja. Mungu awatie moyo, tujikaze. Haya yote yanatokea, yanamtokea kila mtu. Diwani jikaze, familia jikaze. Huyu ametutangulia, sasa tujiangalie sisi. Je, makosa ambayo au chochote ambacho mwenzetu alifanya huko na sisi tusirudie. Tujisahihishe. Baada ya kusema hayo, ninawapa pole waombolezaji wote. Mungu awatie nguvu sana.
Wainjilisti, familia, Mheshimiwa mwenyekiti wa chama chetu ndugu yangu Wilson Lengma, Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa katibu wa chama, Mheshimiwa mbunge wa Afrika Mashariki, makamu mwenyekiti na viongozi wote mliopo hapa na waheshimiwa madiwani. Mheshimiwa Diwani Kimai, nichukue nafasi hii kukupa pole sana sana ya kuondokewa na kaka yako, lakini familia yake niwapeni pole. Nakumbuka siku hiyo mheshimiwa alinipigia katibu jioni ulivyompeleka ndugu yako hospitali, akinijulisha juu kwamba una mgonjwa hospitali, lakini asubuhi tukapata majibu. Sitaki niseme sana kwa sababu MC amesema tutumie nafasi vizuri, lakini tena niwape pole kwa kiangazi. Najua kiangazi kimekuwa kikubwa, tuendelee kuangalia jinsi ya kupambana nayo. Tana mbumbai enyangutola balai amerabawa.
Lakini kipekee nitoe pole sana kwa wajane wa ndugu yetu kwa kupoteza baba wa watoto wao. Poleni sana, mmejitahidi. Pole sana rafiki yangu diwani. Najua jitihada nyingi sana amefanya kujaribu kumwokoa maisha ya ndugu yetu, lakini Mungu amempenda zaidi.
Baba Paroko na viongozi wetu wa kiroho, viongozi wa serikali, chama, ili nisisahau protocol, mimi niombe niseme kwamba nawashukuru kwa niaba ya familia hii ya Mzee Kimai. Tumefarijika sana kuwaona nyuso zenu kwamba mmekuja kutufariji, mmekuja kuwa na sisi wakati huu mgumu. Ni kweli ni msiba mzito ambaye imegusa familia hii ya Mzee Kimai. Niwashukuru sana viongozi, siwezi kuwataja moja moja baada ya mmoja kwa sababu mmekuja wengi, ila nimefarijika. Karibu Mheshimiwa mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki, wewe ni sehemu ya familia yetu, umetoka mbali. Viongozi hawa wengine ni wa wilaya yetu. Karibuni sana kwenye boma hii, kuna maji. Ni sikukuu ya ndugu yetu ya mwisho. Kama umekuja kwa ajili yake, naomba usiondoke boma hii bila kunywa maji. Nawashukuruni sana, asante sana, asante sana.